Kwenye maisha halisi
Shuu analia maskini jamani. Pole.
imeniumiza sana. Kwa sababu unajua
Kidogodogo kamletea Shuu tishu.
umetengeneza jina lako kwa muda mrefu, watu wanakuamini. Kuna watu ambao wananiamini mimi ni role model wa watu wengi sana. Sasa wale ambao mimi ni role model wao nimewaangusha sana. Na napenda kuwaomba samahani.
Unamwambia nini mtoto wako maana atakuwa ataona hivi vitu?
Kailan. Akikuwa akiona, kwanza lazima tu nitamuelezea mimi mwenyewe. Akishakuwa na akili vizuri nitamuelezea.
Chochote ambacho labda unatamani akisikie endapo atakuja kuwa mkubwa. Hii najua itakuwepo tu. Unamwambia nini endapo mtoto sasa ameshakuwa?
Anisamee tu mama yake, niliteleza. Atakuja ataona huko, lakini mama yake niliteleza na naamini atanielewa.
Lakini tunajiridhisha kwamba baba wa mtoto ni
Baba wa mtoto sio Drama. Kiukweli kabisa.
Unaweza ukatuambia ni nani sasa baba wa mtoto?
Baba wa mtoto kwa kweli sio mtu wa mitandao na hapendi kujulikana.
Lakini kupitia mkasa huu kuna somo gani ambalo sasa wazazi na wao wanaweza wakalichukua likawa somo? Wazazi kwa ujumla, wazazi wengine.
Wazazi wengine. Mimi kama nilivyokuambia, yani watu huko wamejifunza vitu vikubwa sana kupitia mimi. Yaani kuna somo tu tayari wenyewe walishalichukua. Hata kama nisipoongea wenyewe huko walipokaa wanajua kabisa kilichomkuta Shuu siku moja na mimi kitanikuta. Kwa lazima tu atakuwa tayari ameshaanza kuchukua hatua wengine.